Yebo, mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Kama bado hujawahi kusubscribe au ndo mara ya kwanza unaniangalia, please just show love kwa kubonyeza hiyo red button inaitwa subscribe button, na pia like hapo ili mambo yangu yaweze kwenda sawa. Please, na kuomba sana bana, nakuletea mama all in all, nakuletea mama ambaye ameishangaza dunia na Afrika nzima kwa kulipa deni. Tumeshazoea kwamba nchi za Afrika tunakopa sana uko Ulaya, na tunakopa madeni yanakuwa kwa muda mrefu, madeni makubwa, lakini huyu ni mwamba, mama ni mwamba kabisa. Naongelea kuhusu au naongelea rais wa Namibia Nandi-Ndaitwah. Huyu nikaingia kwa muda mfupi sana katika kuiongoza Namibia pale. Ni mama ambaye ameona kwamba kwa uzalendo wake, mnakumbuka nilishawahi kumuongelea kidogo kuhusu hili swala la chanjo ya wanawake ambayo ilikuwa inatolewa na Bill Gates, Bill and Melinda Foundation. Walikuja na chanjo Afrika kwamba kuwafanya wanawake wasizae. Yaani hii chanjo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wanawake, wanapewa wanawake wa Kiafrika wasizae kwa muda wa miaka 8. Hii ilienda pale Namibia, na rais huyu mama huyu Nandi-Ndaitwah akaikataa. Akamwambia Bill Gates, nenda uko na mambo yako hayo ya kupunguza watu duniani. I'm not gonna talk about all that, but lakini nawaambia kitu ambacho wamekifanya ambacho Waafrika tunajiproud, tunasema okay, you know what, huyu ndo rais, huyu ndo kiongozi, huyu ndo mzalendo, huyu ndo anapenda watu wake na Afrika yake. Amefanya kitu ambacho kimewasajabisha watu wengi sana ambao wanaoelewa. Mnakumbuka nimesema kwamba kuhusu madeni ya Afrika, madeni ambayo yanatoka kwenye IMF benki, yanatoka kwenye nchi za Ulaya, wanatukopesha kama Afrika, lakini yeye kaona sio kesi. Ameingia tu katika urais wake, ameona alipe deni, na utashangaa sana hiyo hela kaitoa wapi. Stay tuned please, make sure una subscribe my channel, unatoa love kabisa ili niweze niwe ninakuletea news kama hizi hapa hapa kwa Mnambanamba. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Sasa mama alichokifanya, mama kalipa deni la milioni 750. Hii ni euro. Euro milioni 750 ni deni ambalo Namibia ilikuwa inadaiwa for a long time. Kaona haya madeni haya yanatuua sana na sisi tuna rasilimali. So kwa hiyo katumia rasilimali za nchini mwake, na hilo deni limelipwa na local banks. Wameona wajikusanye, wamsaidie mama, wawe pamoja na mama ili waweze kuwakomboa Waafrika au kuikomboa nchi yao kutoka kwenye hili deni ambalo kubwa. Euro milioni 750 ni sawasawa na trilioni 1 bilioni 836 milioni 570 na laki mbili, laki mbili na hamsini na mia mbili, laki mbili na sabini na sita na mia mbili hamsini. Hiyo ni pesa ya Kitanzania. Utaambiwa umeipata wapi? Ni mimi hapa Mnambanamba nakwambia true story. Go check it. Go check it out. Na uone kwamba okay, you know what, tunaelekea wapi hapa. Kuna mwamba, kuna wamba, kuna wakina mama ambao wako wazalendo, wanakomboa watu wao, wanazikomboa nchi zao. So nikupeleke kwenye kitu ambacho cha muhimu sana ambacho amekifanya huyu mama, jinsi alivyoona kwamba nchi yake ina rasilimali, ina madini, akaona kwa nini Afrika tunakaa tunadaiwa na rasilimali tunazo, kwa nini tusilipe? Kwa nini tusilipe? Sasa akaona awalipe tu. Na pia unakumbuka kipindi cha katikati hapa alipowaambia Wajerumani waombe msamaha. Hilo sitoweza kwenda detail kabisa. Please stay tuned for the next one, for the next video, uone jinsi navyojaribu au jinsi navyokwenda in deep kwa hawa viongozi ambao wanaikomboa Afrika, wanakuwa wazalendo kwa mataifa yao. Huyu mama Nandi Ndaitwah ndo kiongozi, tuseme ni mama wa kwanza Afrika, au na ni mama kiongozi wa kwanza katika nchi ile la taifa la Namibia, mwanamke. Na haya maajabu ndo aliyoyafanya. Watu wengi mtajiuliza, hili deni amelipaje? Amelilipaje? Huu ndo upendo wa kushirikiana na makampuni na taasisi za pale nchini kwao na wale na rasilimali walizokuwa nazo kama Wanamibia. Kulipa deni kama hilo sio masiala, lakini mama kajitahidi, mama kaonyesha umwamba. Na kama nilivyokuambia, huyu mama hanaga mzaha, hana mzaha hata kidogo. Mafuta ya Namibia amekuwa ameendeleza sana katika kuleta maendeleo nchini mwake Namibia pale, katika miradi ya kuchimba mafuta, kuweka biashara, kuwafanya wafanya biashara hata vijana. Ni mtu ambaye anapendwa sana na vijana, ni mtu ambaye anapendwa sana na mashirika mbalimbali pale pale loko ya mashirika pale pale nchini mwake Namibia. Huyu ni anafata nyayo za Ibrahim Traore jinsi anavyofanya. Kwa hiyo tunaona kabisa hii movement inatoka kama huku kama West Africa huku kwa Traore. Kwa hiyo haya ni ndo maambukizi ambayo yanakwenda, na tunaangalia, tukimwangalia tena tukipita hata pale Botswana na kwenyewe kuna kijana ambaye sasa hivi na yeye huwa ananyoa panki. Ukimwangalia yeye anakwambia hata hizi convoy za kwenda nchi, kwamba rais akialikwa kwenda nje, yeye na mimi I can go by myself. I'm not gonna go there, but the next video nitawaambia kuhusu huyu jamaa, na yeye ana msimamo, anataka maendeleo kwa ajili ya nchi yake. So nimekuletea hii kidogo tu jinsi ya huyu mwanamama alivyopambana kuikomboa Namibia kwenye madeni. Marais wengi sana au viongozi wengi sana wa Afrika wanazidi kukopa ili kuweza kutatua shida au kujenga barabara, kujenga miundombinu mingine, lakini huyu na madeni hayo huwa yanatoka most of the time ni IMF, benki za IMF, lakini huyu kasema oh no, sitaki deni tena kulipa deni. Huyu kaamua kuondokana kabisa in one go, one time. Imagine mtu anaingia madarakani hana muda mrefu na amelipa madeni yote ambayo nchi yake inadaiwa. Tumpigie sana makofi huyu mama sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana influence na anaonyesha kwamba viongozi wengine wanaweza kwenda kujifunza. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Kama unaona this is you like it, unapenda hizi nazokuletea hizi, make sure una show love, subscribe please. Na kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho kitanifanya mimi niendelee kuteleza hapo. Please naomba sana. Until next time, mimi naitwa Abdi Millionaire. Peace.